Kwingineko, wakazi wa eneo la Oldonyok, Kajiado ya Kati wanahofia maisha yao baada ya ndovu kutoka taifa jirani la Tanzania kuvamia maeneo yao. Ndovu hao wanadaiwa kuhama kutoka mbuga ya wanyama ya Serengeti kutokana na hali ya ukame. Wanyama hao sasa wanadaiwa kuwa tishio kwa wakazi hao na wanafunzi wa shule.
Hasa wakati huu watoto wanapofungua shule, tuna hofu sana watoto wetu hawawezi rudi jioni, hawawezi enda mapema, wanakosa vitu vingi shuleni kwa sababu ya wanyama. Tunaomba KWS waweze kuchukua jukumu hili, wahamishe wanyama hawa, waweze kuwapeleka eneo ambalo linafaa kufuatiwa wanyama hawa.
Kuna mtu mmoja ambaye aliuliwa na ndovu na hatujaona mkono wa serikali wakitusaidia hapo kupitia KWS. Kwa hivyo hata sisi ni Wakenya, tunahitaji hiyo haki. Tuko na haki ya kupewa haki yetu kama Wakenya.
KWS tungeomba kama ingewezekana at least tupewe kambi ambayo inaweza kuja kukalia hapa na Samburumburu, tuweke hapo ama Karero, kwa sababu ya hiyo hofu ya mandovu, kwa sababu na ukijaribu kuangalia, sijui kama ni kwa sababu ya hii msitu ya Oldonyok, tumekuwa na shida sana ya machita, ya lions hasa sana sana, kwa sababu hata imekuwa mara mingi sana watu wetu kama enzi kama hizi sasa hatujakuwa na ndovu, hatujui. Kwa hivyo watoto wetu saa hii wataogopa, kwa sababu wakijaribu kwenda shule mandovu watatokezea.